Unachokiona pigia mstari tu, usiulize wala nini, usiulize. Ni maelekezo kutoka kwa Kiraka Rado, anawakilisha Kino, lakini mwanetu ni native kabisa, yani Rock City native. Yeah man, Mwanza iko mabegani kwake. Ushikaji wake na Farid Kubanda uliingia dosari kidogo tu, kidogo tu. Alafu sababu iliyofanya kuingia dosari kwa mujibu wa Fid Q, anasema alitakiwa awepo kwenye track inaitwa Chagua Moja. Sasa kilichotokea ni kwamba walikubaliana kabisa kwamba mwanetu Majani si unamjua alivyo Why studio tu tumalize Chagua Moja ambayo ni ya Fid Q. Chagua Moja ambayo pia iko na line ambayo inasema sio kila ndio ina ndio kiundani, ila kuna baadhi ya ndio zimeambatana na utani.
Hii verse unaisikia na umu tena.
Yeah. Unaisikia na umu. Sasa kilichotokea ni kwamba wamefika studio, Fidi amefika zake studio kaingiza verse nini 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 nini, Majani akasema zimemalizika, zimemaliza.
Mm. Eh,
Mwana kaanza kumix ngoma, wamemaliza kumix, kabla hajamaliza tu kumix, Fidi akamwambia P-Funk, bana, hiyo ngoma hii kuna mtu anatakiwa aingize pia verse humo ndani.
kuna mwanetu bana. Mm.
P-Funk akamwangalia Fidi akaendelea na mitikasi yake, na mtu wa kwanza kufanya kazi na P-Funk kabla ya Fid Q, of course Rado tayari alikuwa anamjua kabisa P-Funk alivyo, tu aggressive kinoma, anajua kabisa kwamba hivi na hivi na hivi.
Eh, na alikuwa anajua na alikuwa
Sijui ilitokea mitikasi gani mpaka yakashindwa kutokea kwa wakati. Sasa wamemaliza kumix, jamaa anamwambia sikia, ngoma yako hii hapa bana, chagua moja hiyo hapa.
mm, chagua moja.
Anaondoka, anafika kwanza, kabla wako ndani mle studio, anaambia mlinzi, anakuja anamwambia jamani, kuna mtu nje hapo.
Mm.
Anaulizwa nani, akamwambia ni Rado. Jamaa wakakaa kimya. Mlinzi akaona sio tabu, akaondoka. Wamemaliza kuondoka, wanakutana mlangoni, jamaa anamwambia wa mwanangu, session ishaisha.
Mm.
Fidi anamwambia Rado, session ishaisha.
Mm.
Wewe umechelewa mwanangu, na unamjua P-Funk, wewe ni wa kwanza kufanya kazi na P-Funk kabla yangu mimi. Kwa hiyo unamjua kabisa in and out P-Funk, kwa nini imekuwa hivi? Alichojibu, alijibu tu, yule bro anakuaga na mieyusho bana sometimes.
Mm.
Jamaa akasema sawa. Wakaachania pale. So from there, kwa mujibu wa maelezo ya Fid Q sasa, from there hakukuwa tena na kucontact na vitu kama hivyo mpaka baadaye generation zimeenda zimeenda mpaka tunajipata kwenye hii generation ambayo tuko nayo sasa hivi.
Mm. Yeah.
Ndio inakuja kuonekana like that kama kuna mtu alizingua alifanyaje akifanyaje, lakini they are good. Na moja kati ya ahadi ambayo Fid Q aliiweka ni kwamba atamtafuta Rado atengeneze mdundo wa pamoja. Wana ni washikaji since back in the days, since bado machalii kabisa.
Yeah. Na hiyo.